Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Umeshaisifa eh?
Shukrani sana sana.
Malibu taratibu. Oya, oya mwanangu, sisi tunafanya pale, mwanangu, sitapiga tena interview za pale. Kaka. Kaka, bro, red carpet akale nyama pale hapo red carpet. Interview kuja kufanyia pale. Acheni mimi nitembelea mpaka pale na wachie. Ah kaka, exclusive ni pale kwenye red carpet unasikia? Exclusive red carpet. Mimi nilimwambia jamaa pale pale pale, wewe una interview pale sana. Of course ni Choma Day na Ben POL tayari ameshafika maeneo ya Royal Village hapa na tutapiga naye story Ben POL kwenye red carpet. By the way bana, ni Choma Day. Like naona mazingira fulani ambayo pia Ben POL anatengenezwa mazingira ya kuchoma ya kula nyama. Ben POL tunamuona akionja nyama hapa na it's all about Choma Day, au sio?
Kama kuna tatizo niambie. Imetisha. Amazing. Fresh kabisa. Niambie bosi wangu.
Bwana.
Yaani iko poa kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Mau Take Away.
Mau Take Away.
Mau Take Away.
Unapatikana maeneo gani?
Niko Dodoma hapa, maeneo niko Karabash.
Kalabash.
Yeah.
Eh bana.
Niambie.
Mau Take Away.
Yeah. Imetisha Imetisha sana.
Tisha sana eh?
Noma sana.
Au sio? Fresh mwanangu, hamna noma.
Eh bana, naweza nikaenda nazo hizi?
Unaweza ukachukua. Unaweza ukachukua. Wewe nenda naye.
Bana Beni ame enjoy namna ambavyo pia ameonja nyama. By the way, tuko Dodoma kwenye Choma Day na amefurahishwa na ametaka kuondoka kabisa na take away. Anaona mchoma nyama hapa akimuongezea nyama nyingine. Beni amefurahi sana na anatamani kuendelea kula nyama za washikaji ambao anaitwa
Naitwa Mau Take Away. Mau Take Away.
Noma.
Noma sana, mtoto wa Dodoma, Kalabash hapo. Ah.
Noma sana. Bana, tuwenzetu red carpet kwa ajili ya kupiga story na Ben POL. Same time pia Ben POL akiendelea kula nyama. Ben amekuwa na furaha sana. Nyama zimemfurahisha mpaka amechukua take away. So tuenzetu red carpet kwa ajili ya kupiga naye story. Tupige naye story moja mbili tatu jinsi ambavyo leo amejiandaa kwa ajili ya Choma Day. Tunapozungumzia Choma Day tunamzungumzia Ben POL mwenyewe.
Kaka umezingua sana. Siku next time usifanye hivyo kwenye mic, usiongee.
Hapana, hapana, sitaki hivyo mwanangu.
Sisi ni sponsor, sisi ni media sponsor.
Hapana. Ungefanya naye hapa peke yake. Mbona tumekuachia kaka ungefanya naye interview mpaka.
Mimi nilitaka kuongea naye mpaka hapa.
Poa poa, hamna shida.
Of course leo ni Choma Day na Ben POL kwenye red carpet. Ben, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Uko fresh eh?
Kama kawa.
Bana, kitu ambacho umetu surprise leo wakati tunaingia tu umeanza kuchoma kwanza mwenyewe uone kwamba mzigo ni wenyewe.
Yeah.
Okay.
Ah, kiukweli nimefurahi. Natamani ningekuja mapema zaidi, lakini sasa protocol za kikazi na nini na nini zimenibana, lakini nilikuwa naona tu mapicha, mavideo na nini, lakini nimepata nafasi hivi ya kuonja nyama, nimeenjoy sana.
Okay.
Safi sana.
Sawa, Ben, umefanya show nyingi sana Dodoma. Najua leo ni siku ambayo pia ni special kwako, pengine labda unaichukuliaje siku ya leo? Najua tunapozungumzia Dodoma tunamzungumzia Ben POL siku ya leo kwenye Choma Day.
Kiukweli mimi nafurahi na nashukuru sana sana. Yaani mwitikio ni mkubwa sana, upendo ni mkubwa sana. Yaani nikisema nielezee kwa maneno, yani sitaweza kusema kwa, yani upendo ni mkubwa sana, hauelezeki. Yaani watu wamejitokeza kwa wingi, wafanyabiashara wamekamata fursa. Tumeshirikiana vizuri sana na wajasiriamali wa hapa pia Dodoma, wadau waheshimiwa. Kwa hiyo yani kiukweli yani maneno yananiisha media. Kwa hiyo yani sijui nisemeje, lakini nashukuru sana kusema kweli kwa upendo huu mkubwa na kwa namna ambavyo Tunashirikiana. Yeah.
Ben POL, tumezoea matamasha ya wasanii wanatengeneza stage, wana perform, lakini tamasha kama hili limekuja kitofauti sana. Mapokeo yako yapo vipi? Hii ni NYAMA CHOMA Day. Wengi wanaanzisha tu festival za watu wanapanda stage na vitu kama hivyo, lakini hii imekuja kwa mtindo wa kipekee sana.
Unajua kwa Dodoma utamaduni wa kuchoma nyama ni utamaduni ambao upo miaka nenda miaka rudi. Ni kawaida sana kila weekend kuna watu wanatoka nje ya mji kwenda kuchoma nyama au kwenda kula nyama zinazochomwa locally. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumechukua ule utamaduni tumeuweka kwenye mainstream. Yaani tumeuweka katika level zile za maconcert kama tunayosikia kwenye radio, TV. Kwa hiyo tumealika wachomaji kutoka kila kona ya Dodoma, kila pembe ya Dodoma. Na katika zile zile wanasema recipes, vile vionjo wanavyoviwekaga huko nje ya miji tunapoenda, watuletee hapa. Kukiwa na ulinzi, kukiwa kuna mfumo ambao ni rasmi wa kukaa, tukiwa na ushirika pia na wafanyabiashara wengine na media kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tulichokifanya. Kwa hiyo tumeshukuru kwa kuwa mwitikio umekuwa mkubwa na upendo ni mwingi, kwa hiyo tunashukuru.
Tulikuwa last time wakati tunapiga story tuko kwenye ndinga, ukasema kwamba unatamani pia mikoa mingine ifanyike, labda umeplan labda kwa mkoa mwingine utakwenda.
Hilo ndio lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuamsha, kwa sababu kila mkoa una tamaduni zake. Dodoma sisi tuna utamaduni ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kufanana na Umasai kwenye mambo haya ya kuchoma nyama na kula nyama na nini. Kwa hiyo pengine Iringa kunaweza kuwa na kitu kingine. Unaweza kuwa labda na utamaduni labda wa kuku au na vitu kama chochote kile, au bata. Unaweza kwenda sehemu nyingine ukakuta kuna utamaduni tofauti. Kwa hiyo lengo ni kuvichukua hivi vitu, kuviweka kwenye mainstream media na kuvipromote. Yeah.
Okay. Sawa, leo tuna special appearance ya Alikiba, au sio? Pengine labda mashabiki wa Alikiba, watu wanatamani kujua labda kwa nini Alikiba, labda sio wasanii wengine kama wakina Harmonize na vitu kama hivyo. Na tunafahamu pia Harmonize ulishafanya naye collab na vitu kama hivyo. Hatujawahi kusikia collab yako kati yako na wewe na Alikiba.
Okay. Leo pamoja na Choma Day katika washirika wetu tuna Power Horse. Power Horse wanafanya kazi moja kwa moja na Alikiba. Kwa katika ushirikiano ambao umetokea hapa katikati ya Choma Day na Power Horse, tukapata hiyo privilege au hiyo nafasi ya kuwepo na Alikiba leo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo, lakini pia Alikiba ni mtu ambaye anapendwa sana Dodoma, ni rafiki wa Dodoma sana. Kwa hiyo naamini hata yeye pia atafurahia, na naamini pia ni nafasi ambayo angeipenda pia ama aliipenda pia kuja kukutana na mashabiki zake wa Dodoma, kwa sababu kweli tunamsupport sana Dodoma. Yeah.
Okay, speaking about collab, mara nyingi last time tuliwahi kusikia umefanya collab na Harmonize. Kwa nini asiwe Alikiba? Alikiba ni moja kati ya wasanii wazuri sana. Utamani kufanya ngoma na Alikiba au hatujai kusikia pia collab yako na Diamond Platnumz so far?
Kila kitu ni idea yenyewe inavyokuja. Unajua mimi sianzi kwanza kwa kumpoint mtu. Naanza kwanza na idea kwamba nataka kuimba nini na nani atafit. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu baadaye ndio majina yanakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza sijaweza kukutana kwa sababu bado naendelea kwenye muziki, siachi kesho ama leo. Kadri ninavyojaliwa uzima ndio ambavyo naendelea kufanya. Kwa hiyo nitakutana siku mahali na idea ambayo nasema hapa anayefaa ni Ali. Nitamtafuta, nitamvutia waya. Brother, sikiliza hii. Unashafahamu moja mbili, and then from there ndo tunaendelea. Hivyo hivyo wataka wasanii wengine.
Okay, ila swali langu la mwisho ila hapa. Last time tuliona unafanya kazi na mdogo wako Wise.
Yeah.
Then hapa kama ukawa umempunguza fulani hivi. Na sasa hivi tumeona kama ukaribu unataka kurudi. Unatamani kuendelea kufanya kazi ama kumsukuma mdogo wako Wise?
Wise hajawahi kupunguzwa kwa sababu Wise ni family. Yaani viwango vya ukaribu wa mimi na Wise vimeshatoka kwenye usanii. Sasa hivi viko kwenye familia. Yaani mimi naweza nikawa niko nje ya nchi, familia yangu ikaenda kwenye graduation yake, ikaenda kwenye kitu chake, umeona, au familia yake ikaja kwenye kitu cha mdogo wangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa hiyo tupo katika level hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu amepunguzwa, haijaitokea.
Beni, najua nyi wasanii kwa 50% au 60% mnahusika kabisa katika kuhakikisha kwamba event inakamilika kwa 100%. Maybe kuna mwendelezo wa event kama hii kwa miaka mingine inayokuja kwa ukubwa huu ambao tumeona leo.
Lengo ni kuwepo kwa matukio kama haya mengi zaidi, kwa sababu kama unavyoona hapa ndani kuna wafanyabiashara sio chini ya 100. Ukichukua wachoma nyama, wawekezaji, maduka, mawakala, Kwa hiyo kuna wafanyabiashara, kuna mashirika ya umma, kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kupitia hii tunaweza kusukumana. Kuna wasanii hapo, umeona wapya, ambao wa katikati na wakubwa. Kwa hiyo kuna chain kubwa sana ya watu ambao wanafaidika. Kwa hiyo lengo ni kuwepo kwa vitu kama hivi vingi zaidi. Na niseme pia kipekee sana nishukuru sana Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri wa ajira, kazi na vijana, kwa support ambayo ametupa na kwa namna ambavyo juzi tulivyoenda kwenye ofisi yake jana, ametutia sana moyo na ametufungulia milango. Kwa hiyo hii sio tu kwa Ben Pol na waandaji wa Choma Day, ni kwa kijana yoyote. Kwa hiyo tushirikiane na viongozi wetu, tuzidi kuinua wafanyabiashara na kuinua uchumi kwa ujumla.
Okay, so Ben hayupo kwenye mahusiano. Tutegemee Ben atakuja kuoa Dodoma?
Kwamba atarudi nyumbani.
Kuoa ni popote. Moyo unajua, moyo wenyewe unachagua unapopenda. Kwa hiyo inaweza kutokea popote. Popote, hata sio tu Dodoma, yani inaweza kuwa Dodoma, inaweza kuwa
Wanasema arudi nyumbani Dodoma kumenoga.
Kabisa, inawezekana. Yani ndio maana nikasema moyo.